Benki ya Ushirika Coop Bank inashiriki katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025 hapa Nzuguni, Dodoma, kama miongoni mwa wadhamini wakuu wa maonyesho haya. Tumeona tuwape briefing kidogo juu ya muktadha wa umuhimu wa sisi kuwa hapa. Moja, benki ya ushirika ni benki namba moja na mdau wa kilimo. Soko letu mama katika masoko ya kisekta ni kilimo, lakini pia wamiliki wa benki wanaushirika wanaomiliki zaidi ya 51% ya benki yetu ni wakulima. Tuna vyama vikuu vya kilimo katika mazao yote ya kimkakati hapa nchini, na mfumo wetu wa masoko na mauzo ya mazao ya kilimo inasimamiwa na sekta ya ushirika. Mazao yote ya kahawa, korosho, chai, mbaazi, ufuta, mfumo wa kukusanya, kuuza na kufikisha au ndani au nje ya nchi inasimamiwa na vyama vikuu union au vyama vya msingi AMCOS, pamoja na wakulima moja moja ambao ni wanachama na wamiliki wa Benki ya Ushirika Tanzania. Kwa kimsingi sisi ni wadau namba moja wa sekta ya kilimo, na kwa maana hiyo ni miongoni mwa wadhamini wakuu wa maonyesho haya kwa mwaka 2025. Benki yetu kama mnavyojua imeanza rasmi mwaka jana Oktoba, lakini imezinduliwa pia na Mheshimiwa Rais juzi mwezi wa 4. Kwa sasa tuna matawi katika mikoa minne: Kilimanjaro, tawi letu la Moshi, Mtwara, tawi letu la Tandahimba, Tabora na hapa Dodoma. Makao yetu makuu yako hapa Dodoma, na nitumie hii nafasi kuwaalika wanaushirika, wafanyabiashara katika mnyororo mzima wa thamani wa kilimo biashara, wakulima, vijana na wadau wote kutembelea banda letu miongoni katika hili banda la wadhamini wakuu. Lakini pia tuko katika banda la kijiji cha ushirika. Utaipata hii benki katika maeneo yote mawili. Tumeleta bidhaa na huduma mbalimbali ambazo ni mahususi sio tu kwa wanaushirika, lakini katika mnyororo wa thamani wa kilimo biashara. Benki imeleta kwenu kwa wanaushirika, wakulima na wajasiriamali moja ya bidhaa muhimu sana ambayo tumeingiza sokoni na tutaifungua ama tutailaunch mwaka huu, inaitwa Gala Pesa. Gala Pesa itawaruhusu wakulima wetu kutumia mazao yao ghalani kama dhamana na kupata malipo kabla hawajauza. Wakisubiri minada au wakisubiri wanunuzi, benki inaweza ikawapa fedha kabla ya masoko, na hayo magala yanakuwa na stakabadhi ghalani zinazosimamiwa na mamlaka ya stakabadhi ghalani kama dhamana. Lakini pia tumewaletea wakulima mifumo inayowasaidia kurahisisha na kuchakata malipo wenyewe. Kwa tuna huduma ya kimtandao kwa njia ya simu inaitwa Coop Pesa. Unaweza ukafanya miamala kwa kutumia simu zao viganjani. Lakini pia tuna bidhaa mpya tutaizindua katika maonyesho haya ya Coopnet. Coopnet inawasaidia vyama vya ushirika kuchakata malipo ya wakulima kwa kutumia internet banking kwenye vyama vyao vikuu. Kwa mfano ufuta, mbaazi, na sasa hivi tunaenda kwenye korosho. Mpaka mwezi uliopita tulikuwa tumepitisha zaidi ya bilioni 150 malipo ya wakulima kwenye ufuta, kwenye mbaazi katika mikoa ya Songwe, Songea, Mtwara, Lindi, katika misimu yote inayoendelea ya ufuta.